Mungu akubariki. Dental Care. Ni wadhamini jamani, ni waseme ndio waliotulipa. Dental Care, asante sana. Na by the way nimekuja jamani, nitaka nisahau. Nimepanda ndege. Kwenye ndege wewe huwezi kujua kama ni raha. Ila ni pale ambapo huoni sehemu wanasema tuchimbe dawa ndio unajua hiki kitu ni raha. Na mkojo wa kwenye ndege haubani sana. Sababu unajua tu kwamba tunafika sasa hivi. Na raha yake ni kwenu wanavyoulizia kwenye ndege kukoje. Hapo ndo baba sasa namuelekezaga kama kijana wangu. Namuweka hapa mkono, namwambia Mwakasege. Kwanza zina milango miwili. We. Yote ya nini we baba? Namwambia huu mwingine wa business. Business huu mwingine hawa wanakaa watu wote. Wote. Kwa hiyo kule ndani kukoje? Naambia ni baba, kule mapokezi ni mazuri. Hata ukiumwa madaktari wamo, we mtoto. Unajua babako yuko ameconcentrate na wewe hadi hataki kelele zozote. Watoto, baba chakula tayari, tutakulaga na wewe kwanza. Hataki kupitwa na habari za kwenye ndege. Na baba akiwa proud na wewe hajifichi. Mngejua sasa hivi mzee anavyowaeleza wenzie, anapotaja watoto wake. Atataja wote wakina Erika, wakina Flora. Kwa anayemueleza akisema aha ndio hao, anasema yupo kakao. Yeye huyu yuko da. Na wao wana jamani, watu wa uzunguni. Sasa na wao wazee wanaamini mimi da naishi vizuri. Jamani kule nateseka. Na kinachokutesa ni chumvi kiisha usiku. Hawaombani vitu wale watu. Na hawasemi. Unaweza kukuta maharage yanaungulia wako kimya. Na nyumba unalipa kodi kwa uaminifu kabisa. Na maharage ya daa sasa ubaya wake yana michezo fulani hivi. Ukiyabandika ukiwa umeyasimamia hivi yanachemka kama hayataki. Ingia bafuni. Yaani utafikiri mtu amechochea ile gesi. Yanakimbia pa pa pa, unasikia harufu moja tu chini ukiwa bafuni ndio umeshajipaka mapovu. Kitendo cha kujimwagia hivi maji. Unafika yameshagandamana kwenye sufuria, yameungulia nusu. Sasa mimi nina mbinu nilitoka nayo Mbeya. Mama maharage alikuwa akiungulia, anayasuza. Akishayasuza anachukua kipande cha kitunguu saumu, anakikunia, afu anachukua na tumajivu. Anaweka. Sasa ukimwambia mama mbona unaweka majivu, anasema ni dawa ya tumbo. Alafu wa mama yeye akishawaharibia hivyo chakula yeye hali siku hiyo. Unasikia mama analeta kiungulila, anasema na wewe michezo mingi. Tumboni utaacha kweli kuvurugana. Wamama ujanja wao ulikuwa sehemu moja. Akiwa ananunua mboga mbaya, hiyo ni ya kwenu nyie. Watoto wangu mimi wanyime samaki figiri. Naambia sawa mama, figiri tunaipenda ndio ya 2000. Hivi nyie mnajua figiri ya 2000 ni nyingi? Yaani ulienda kumuungisha ndio biashara anafungia kwako. Anakupa nakwambia samani baba, ipo 1500 ya 500 asubuhi kesho. Nawaletea. Hapo mama anaanza tu kununua vya kuchanganyia. Leo mtapiga na nyama? Ndagafi. Sio ndogo hii. Kesho tumaini. Anaanza kuwaletea tu tumboga twa kuchanganyia. Umeshawahi kuchanganyiwa maini unayasikia kwenye mboga ila uyaoni. Ilikuwa inaleta uchungu. Umemsimamia mama anapakua, akiakuta maini anaweka pembeni, wewe anakuchotea figiri. Yaani unakaa kwa hasira unasema poa mama, na mimi nitaoa. Utakuja kwangu. Nitakuonesha. Moja ya visasi ambavyo tunavilipa hata saa hizi wazazi hawajui ni kusema sina hela. Ilikuwa inauma, unaona kabisa mama umechukua mchango, shati la kuninyima. Anakupa la baba yako, ili linakubana tu mikono. Sasa unachomekea, unatuna huku kwenye mbavu. Na wenyewe wakina mama wadogo zangu wako hapa, niwaambie kabisa mimi kuwalea sikuwahi kuenjoy. Kwa sababu watoto walikuwa wanatukosesha vitu vya msingi. Unakaa mama anakuachia anasema sasa huyu muogeshe akilala ndio uende ukacheze. Ni kama amemwambia usilale. Unamuogesha unaanza kumbembeleza, we yes ka la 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 kaka yako nikacheze, kanachekea.
Kweli wanadamu wana siri. Sasa kuna hiyo mbinu ya mwisho, walikuwa na mbinu zao tatu. Ya kwanza ya uwanja, ya pili ni kwamba mtoto ukimuogesha inabidi umnyweshe yale maji. Nakumbuka? Sasa ukiwa unamnywesha mtoto, asante. Sio ndogo. Uzuri kifurushi cha 2000 kinakaa. Unamwogesha mtoto, unamnywesha yale maji hadi dishi zima linaisha. Alali kanabebwa tu. Sasa kuna ile uchungu unambembeleza huku unalia, yaani unamuomba msamaha, wewe Yesu si ulale. Bwana mdogo wangu kaka yako nikaangalie video. Kako tu na wewe. Hiyo moja ndio ilikuwa master ya kumpaka mafuta mengi achoke. Unampaka mafuta anateleza, anaanguka chini, anaanza kulia upya. Na zamani mkituona hivi, mimi 2005 niliwahi kujichanganya kwenye mahusiano. Hey, yalinisamburanya moyo. Umewahi kuachwa, anayekuacha na watuma watoto ndo wakuletee barua na hajaibana. Sasa unakuwa unajua kabisa hawa watoto wanajua. Nasikia wewe Junior, humu ameandika nini? Unakaambia kuwa uyaone. Asanteni sana jamani. Naomi. Asanteni sana jamani, mimi nawashukuru sana. Tarehe 5 pia mwezi ujao. Sasa kwa hiyo kumbe nikisema hivi mnatoa hela. Sasa nikakarabati nyumbani. Kwa hiyo asanteni sana jamani. Sisi tunawashukuru sana. Niwashukuru sana jamani Mbeya. This is love, this is pure. Nyie hamjui tu huko dawa wanavyoniheshimu kwa ajili yenu. Wananiogopa. Wananiogopa. Kweli mmeniheshimisha sana. Mungu awabariki sana. I want to say thank. Hapa nitatumia Kiingereza maana nakaa Makongo. Kwa hiyo njia ya chuo napita pita sana pale. Nataka niwashukuru timu nzima ya Mbeya Stand Up Comedy kwa kunithamini na kunileta. Sio kwamba sisi ni wathamani, lakini kitu mlichotuonesha leo, this is love for sure. Nawashukuru sana marafiki. Kuna timu kutoka pale airport. Tulipofika tu wakanunua tiketi kama 6 na leo wako hapa wametoka Songwe. Mungu awaepushe na mbwa za Mbalizi. Mufike salama. By the way, show ijayo itakuwa tarehe 5 mwezi unaofuata, yani mwezi wa 5 tutachukua venue kubwa zaidi ya hii. Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana sana.